Asante sana. Naomba kuonana na mkurugenzi.
Unatokea wapi?
Natokea Rambe.
Naomba unisamehe Boka, haitojirudia tena. Naomba unisamehe Boka, haitojirudia.
Naomba uwe na amani Rabia. Mimi haujanikera, haujaniuzi wala haujanikosea chochote.
Kwani humu ndani mimi na wewe tuna utofauti gani?
Mimi nimewekeza katika vichwa vyenu muweze kupanga, kuplani na kutenda.
Sara unasemaje? Unasemaje? Sara unasemaje? Unasemaje?
Ninapenda sipendwi, kwani nilazimishe? Niloge nivunje nazi, kanikivalishwe. Kwa nini sina bahati kupendwa na wewe? Mapenzi tena sitaki, wote wale wale. Tena sina imani nayo mapenzi, sina furaha na mapenzi, sina bahati na napata maumivu, nakosa uvumilivu kwenye mapenzi, nashindwa kula mbivu, maana nina wivu. Oh, siwezi, nimeshindwa majaribu, maradhi kuyatibu. Oh, ni ushenzi, yananipa adhabu, nakosa majawabu, natokwa machozi. Tena sina imani nayo mapenzi, sina furaha nayo mapenzi, sina bahati nayo, oh, mapenzi. Hey, nipe nikupe raha tupate tamu ya pipi, ninakula kwa yangu mate. Ah.
Vipi sasa umevu?
Shh! Sijakuita hapa ili uje uongee. Naomba unisikilize. Usifanye chochote na mke wako. Ukifanya chochote na mke wako, kesho nitajua, na nikijua tutagombana.
Lakini
Sitaki lakini. Sasa umenielewa? Naomba uondoke. Ondoka. Naomba uondoke.
Natamani kukwambia jinsi moyo unavyokupenda, usijepuuzia. Kuvumilia mimi nimeshindwa, ukipendwa zingatia. Taratibu hisia kujenga, maji mwagilia, upendo uzidi kumea. Ama sina hadhi, mapenzi hayana chaguo.
ndio.
Kama nilivyokuambia baba hapo awali kwamba ofisi yetu inaendelea vizuri na wateja wetu pia wanaifurahia huduma yetu, na nina matumaini kwamba kadri siku zinavyozidi kwenda, basi ofisi yetu itazidi kuwa ni kubwa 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 zaidi. Namaanisha kwamba tayari imeshakuwa ni brand. Yes.
Yeah. Ni jambo zuri sana mwanangu, na nimefurahi kupata hizi taarifa kwa sababu huku ndo kukua, huku ndo kuwekeza. Mimi nimewekeza katika vichwa vyenu muweze kupanga, kuplani na kutenda, Na hiyo naamini kwamba hiki kitu kitafanya vizuri zaidi. Kwa sababu bila kuwekeza, bila kufikiri wateja wako wanataka nini, utafanyaje? Sasa kama mapema hivi tunapata brand, raha yenyewe.
Alafu juzi wakati nimekaa pale ofisini, kuna mteja mmoja alikuja pale ofisini akawa anahitaji bidhaa kubwa sana. Nikamwambia atupe muda, baada ya miezi miwili bidhaa hiyo itakuwa imefika. Nikasema ni vyema nikakujulisha ili swala kabla muda haujafika wa miezi miwili, alafu bidhaa ikawa haijafika. Nikasema nilete kwa baba ili na yeye aweze kujua kwamba tunalifanyaje.
Nakuamini Patrick, nakuamini sana. Nashukuru kwa taarifa, kwa sababu huko ndo kuwekeza. Usimfukuze mteja kwa kukosa huduma. Kwa hiyo hicho ulichokifanya ndicho kinachotakiwa katika kukuza huduma tunazozitaka. Naamini hiyo huduma ataipata kwa namna yoyote ile.
Sawa
Safi sana Patrick.
sawa sawa.
Safi sana, ndio.
Alafu kuna kitu kimoja hivi, juzi kuna mzungu alikuwa amekuja pale ofisini akawa amehitaji oda kubwa zaidi. Nikasema hii mbona kama vile nitashindwa kuimudu, lazima nimweke mzee naye kwenye oda hii hapa, ni lazima mzee aingie kwa 100%.
Sawa sawa. Sawa.
Hivyo nikakutumia email ya yule mzungu, kwa hiyo naomba uifungue alafu uifanyie kazi kwa haraka zaidi ili jambo liende kama tulivyopanga.
Sawa sawa. Yes.
Yes.
Marvelous.
Kwa hiyo nikasema nifikishe na wewe ulifanyie kazi.
Nashukuru kwa taarifa, kwa sababu huko ndo kuwekeza. Usimfukuze mteja kwa kukosa huduma. Kwa hiyo hicho ulichokifanya ndicho kinachotakiwa katika kukuza huduma tunazozitaka. Naamini hiyo huduma ataipata kwa namna yoyote ile.
Sawa
Safi sana Patrick.
alafu yes.
Yes. Marvelous.
Kwa hiyo nikasema nifikishe na wewe ulifanyie kazi.
Nashukuru kwa taarifa, kwa sababu huko ndo kuwekeza. Usimfukuze mteja kwa kukosa huduma. Kwa hiyo hicho ulichokifanya ndicho kinachotakiwa katika kukuza huduma tunazozitaka. Naamini hiyo huduma ataipata kwa namna yoyote ile.
Sawa.
Safi sana Patrick.
Boka naumwa. Boka naumwa, njoo uniangalie, nitakufia humu ndani Boka. Wewe leo ni wa kwangu, na endapo ukikiuka maagizo nitapiga kelele kubwa, unanibaka.
Kaa mbali na mimi, usije ukarudia tena ujinga wako. Shenzi.
Habari za saizi dada?
Salama, karibu.
Asante, pole majukumu.
Asante. Naitwa Jamila.
Naitwa Tezi.
Karibu nikuhudumie.
Asante sana. Naomba kuonana na mkurugenzi.
Unatokea wapi?
Natokea Ram Bank.
Nimekuita hapa lengo ni kukuomba msamaha. Unajua kuna muda mtu anaweza kafanya maamuzi mabaya sana au kumdhuru mtu kutokana tu shinikizo la jambo fulani. Boka, najua juzi nilikukera sana nilivyokurudishia simu nikiwa nimekasirika. Ingali ulinipa simu yako ukiwa na furaha. Naomba unisamehe Boka, haitojirudia tena. Naomba unisamehe Boka, haitojirudia.
Naomba uwe na amani Rabia. Mimi haujanikera, haujaniuzi wala haujanikosea chochote, bali mimi ndo nahisi nimekukosea wewe. Na kama ulivyosema kwamba mtu hufanya makosa kwa sababu ya shinikizo la jambo fulani, na naamini na mimi na wewe ulifanya vile kwa sababu ya shinikizo la moyo wako, kwa sababu ya upendo, kwa sababu ya kuwa unanipenda, hilo nalifahamu. Kwa hiyo mimi ndo nimekuumiza wewe kwa kuiona ile video. So najua nimekuumiza sana kwa sababu nafahamu una nini ndani ya moyo wako kuhusu mimi, ingawa huu wakati bado sio sahihi. Hivyo mimi ndo napaswa nikuombe msamaha. Naomba unisamehe Rabia.
Boka, haupaswi kuniomba msamaha. Na naumia sana unaponiambia hayo maneno. Hii yote inatokea ni kwa sababu nakupenda Boka, na itazidi kuendelea hivi kwa sababu tu unipendi, na ndio maana inanipelekea mimi ninapokuona uko karibu na mwanamke naumia, kwa sababu nahisi huyu mwanamke ndio chanzo cha wewe kunikataa mimi. Boka, nakuhitaji.
Okay, hayo mengine naomba tuachane nayo, ila nimekusamehe. Nimekusamehe Rabia.
Nashukuru sana kwa kupokea msamaha wako, ila naomba kuuliza, yule mwanamke aliyekutumia ile video ni nani?
Yule ni mfanyakazi wetu wa ndani, namaanisha ni house girl.
House girl ndio kutumia video kama zile?
Yeah. Yeah, yule ni mfanyakazi wetu wa ndani.
Ndio kutumia ile video?
Hayo mengine tuachane nayo.
Nina hisia na wewe hisia, moyo kaunyima haki hisia, ninachoomba nielewe hisia.
Niache.
Dada,
Abe,
nipe hiyo chaji hapo.
kwani wewe huwezi kuja kuchukua hii chaji mwenyewe mpaka nikupe mimi?
Sara, hayo majibu najibu mimi au?
Kwani humu ndani tupo wangapi? Ndio nakujibu wewe, njoo uchukue chaji mwenyewe.
Naona hii simu ndio inayokupa jeuri. Sasa naichukua. Hivi, unajua sisi watoto ndio tutakufanya unalipwa mshahara humu ndani, alafu unajibu tu.
Eti sisi. Kwani humu ndani mimi na wewe tuna utofauti gani?
Hebu nipe simu yangu. Yaani ungejua ninavyowachukia wewe na familia yako.
Sara unasemaje? Unasemaje? Sara unasemaje? Unasemaje?
Niache.
Wewe Witi, ni kitu gani hicho mnafanya? Ni nini hicho ambacho mnafanya jamani? Ni kitu gani kile mnachofanya humu ndani? Jamani, Witi.
Mama, si huyu Sara.
Witi nisikilize. Wewe ni msomi, ni daktari wa kutibu watu. Leo hii kweli unafanya ujinga wa namna hii wa kupigana?
Sara ni mshenzi sana. Yaani mimi namtuma chaje, ananijibu anavyotaka yeye. Yeye ni nani humu ndani?
Wewe Sara.
Kubwa zaidi. Amesema anachukia sisi familia nzima.
Wewe Sara, hiki anachosema huyu daktari ndivyo ilivyo kweli? Ndio hivyo umesema?
Hapana mama, anaongopa.
Jamani, jamani, nini tena? Kwa hiyo mnataka nianguke kwa pressure au mnatakaje? Mimi nakuuliza mnatakaje huku ndani mimi? Wewe Sara, wewe. Sara, huku ndani ni mchoro unatuletea eh? Nisikilize. Huku ndani unatakiwa umtii kila mmoja. Unanielewa? Sijui hiki ambacho naongea. Una ujasiri gani? Jana nakutuma chaja eti sijui hata umemwambiaje. Ni kitu gani hiki wewe mtoto unaniletea? Okay, ulishawahi kuona mimi ninakutenga? Si tunaishi kwa upendo huku ndani. Kama ni chakula tunakula wote mezani. Lakini sijawahi kukutenga. Huwa unalia kule kwenye banda la mbuzi, unalia kule kwenye kuku au unakula huko jikoni. Nikiongea na wewe huwa unanijibu, sio unaniangalia mwenyewe. Unanielewa ninachosema? Hakijawahi kutokea hiki kitendo mlichokifanya leo. Sitaki tena ijirudie.
Rudia tena mama.
Witi unafanya nini? Witi wewe, wewe Sara wewe, mimi niko na wewe. Kwa nini unafanya hivi? Unapigana na dada yako? Mimi mwenyewe hapa umenisukuma. Unajielewa kweli Sara? Usije ukarudia tena hiki kitu. Unanisikia wewe? Mbona unadharau hivyo? Nitakushika mimi mwenyewe eti. Nasema hivi, isije ikajirudia tena hii. Umenielewa? Sema haitajirudia tena.
Haitajirudia mama.
Sema kwa sauti.
Haitajirudia mama.
Isijirudie tena. Mnaniletea balaa mikosi huku ndani. Ni nini hicho? Sipendi kabisa. Sipendi kabisa hiyo tabia. Umenielewa?
Sawa mama.
Natamani kukwambia jinsi moyo unavyokupenda, usijepuuzia. Kuvumilia mimi nimeshindwa, ukipendwa zingatia. Taratibu hisia kujenga, maji mwagilia, upendo uzidi kumea. Ama sina hadhi, mapenzi hayana chaguo, nami nina haki, nione huruma mwenzio. Mapenzi ni siri kubwa, ipo ndani ya mioyo yetu, nami siri ninakupa, nakupenda, nakupenda.